Tafadhali, ili uweze kuwa mtu wa kwanza kutazama video zetu, bonyeza maneno mekundu yaliyoandikwa subscribe chini ya video hii na kisha itakuja alama ya kengele, nayo utaibonyeza mara moja na utakuwa umejihakikishia kuwa mwanafamilia wetu na hautopitwa na habari zetu za kiburudani ambazo zina kiki na kumake headline ndani na nje ya nchi ya Tanzania. Wengi tunamjua msanii Diamond Platnumz ni msanii mwenye mafanikio makubwa katika tasnia ya muziki, lakini pia ni msanii ambaye kila mwanadada anatamani kuwa naye katika mahusiano, na hiyo yote ni kutokana na mafanikio makubwa ambayo msanii Diamond Platnumz kwa sasa hivi anayo. Kama tunakumbuka, msanii Diamond Platnumz ameshawahi kuwa na mahusiano mbalimbali hapo nyuma. Kama tunakumbuka, aliwahi kuwa na mahusiano na mwanadada Zari the Boss Lady na akafanikiwa kupata watoto wawili, Tiffah na Nillan, lakini baadaye alihama na pia akaendelea kuwa na mahusiano na kimapenzi na mwanadada kutokea pande zile za Kenya. Hapa namzungumzia Tanasha Donna, na walifanikiwa pia kupata mtoto mmoja. Lakini msanii Diamond Platnumz hapo mwanzo wa mziki wake ambapo alikuwa anatoka, alifanikiwa kuwa na mwanadada Wema, lakini hawakufanikiwa kupata mtoto. Ni mahusiano yalikuwa yametrend sana na yalimsababisha Diamond Platnumz kuweza kujulikana kimziki zaidi, kwa sababu Wema tayari alikuwa katika tasnia ya filamu na akamsaidia Diamond Platnumz kujulikana zaidi. Na baadaye Diamond Platnumz alihusishwa kimapenzi na wanadada mbalimbali ikiwemo mwanadada Hamisa Mobetto, na pia inavyosemekana walipata mtoto, lakini Diamond Platnumz mpaka sasa hivi mtoto huyo hamtambui, na hiyo yote ni kutokana na kutoelewana vizuri na mzazi mwenzake Hamisa Mobetto, na kutokea Diamond Platnumz kushindwa kuelewa kuwa mtoto yule ni wake ama sio wake. Diamond Platnumz, siwezi kuwataja wadada wote ambao wamewahi kuwa nao kwenye mahusiano, na hiyo yote ni kutokana na Diamond Platnumz ni msanii ambaye amekuwa na mahusiano mengi sana ambayo akiwa anahusishwa nayo, lakini hivi sasa tunamjua mwanadada Zuchu ambaye Diamond Platnumz mpaka sasa hivi wapo naye katika mahusiano ya kimapenzi na ni muda mrefu, na msanii Diamond Platnumz hatujaweza kusikia skendo ya aina yoyote kwamba ameweza kuwa na mwanadada tofauti na Zuchu. Na Zuchu ndio mwanadada ambaye tunajua Diamond Platnumz mpaka sasa hivi ni mpenzi wake, lakini pia ni mahusiano ambayo yameweza kudumu kwa muda mrefu na hatukutarajia yatakuwepo mahusiano hayo kwa muda mrefu, na hiyo yote ni kutokana na rekodi ambayo Diamond Platnumz anayo katika mahusiano yake ya kimapenzi. Yaani kiufupi, sio mtu wa kuwa na mtu mmoja kwa muda mrefu, huwaga inatokea sababu nyingi. Lakini pia Diamond Platnumz aliwahi kufunguka wazi na kusema kuwa yeye haachwi, yani inamaanisha huwaga anawaacha wanadada, lakini hakuna mwanamke ambaye anaweza kumwacha yeye katika mahusiano ya kimapenzi. Lakini wengi tunajua siku ya jana tarehe 2 ilikuwa ni siku ya birthday ya Diamond Platnumz ambapo amezaliwa tarehe 2 Oktoba 1989, na mpaka sasa hivi Diamond Platnumz ana miaka 35. Na Mama Dangote ambaye ni mama mzazi wa msanii huyo Diamond Platnumz aliweza kutuma zawadi yake au kusema maneno ambayo ilikuwa kama zawadi kwa mtoto wake Nasibu ambaye ni Diamond Platnumz, na maneno hayo aliweza kuyasema ikiwepo Wasafi FM ambapo ilikuwa kwenye kipindi cha The Switch. Waliweza kumpigia Mama Dangote simu ili waweze kujua amejiandaaje katika siku ya birthday ya mtoto wake au ana zawadi gani ya kuweza kumpa siku yake hiyo ya birthday. Lakini Mama Dangote alifunguka wazi na kusema kuwa zawadi ambayo nitampa mwanangu siku ya leo ni maneno mazuri ambayo nilikuwa nahitaji ayatimize. Na Mama Dangote alisema kuwa anatamani sana mwaka huu Nasibu aweze kufunga ndoa au aweze kuoa, kwa sababu yeye ni mtu mzima, lakini pia anatamani kabla hajafa au kabla hajaondoka duniani ashuhudie ndoa ya mtoto wake huyo Nasibu, kwa sababu ni mtoto ambaye anampenda sana, lakini pia anatamani kumjua mkwe wake kabla hajaondoka duniani. Lakini alitoa sifa za mwanamke ambaye anahitaji Diamond Platnumz aweze kuoa mwanamke gani. Lakini Mama Dangote akasema kuwa anatamani aoe mwanamke mwenye dini au mwanamke ambaye ana maadili mazuri. Lakini Wengi tunamjua Diamond Platnumz yupo kwenye mahusiano na Zuchu, na sidhani kama hizo sifa mwanadada Zuchu anazo, lakini Mama Dangote aliweka wazi kuwa anahitaji mwanamke wa namna hiyo, yani anatamani Nasibu angepata mwanamke ambaye tofauti na mwanamuziki au ni tofauti, ambaye hajihusishi kabisa na mambo ya sanaa, yani awe mke tu wa kuishi ndani ambaye Diamond Platnumz atamfungia ndani na kumwangalia katika kila kitu, lakini kwa masala mazima ya kuweza kumtunza kama mke. Na Mama Dangote aliishia hapo na kusema kuwa zawadi zingine za ambazo atampatia ataweza kumpatia muda utakapofika. Lakini hayo ni maneno mazuri ambayo Mama Dangote aliweza kumpatia mtoto wake siku hiyo ya birthday. Na pia aliweza kusisitiza kuwa anatamani ndoa hiyo iwe ndani ya mwaka huu 2024. Wengi tunajua kwa sasa hivi tumebakiza miezi miwili tu ili tuweze kufunga mwaka. Unafikiri ndoa hiyo itaweza kutimia kweli na Mama Dangote ataweza kufanikisha nia yake ya mtoto wake kushuhudia ndoa hiyo katika mwaka huu? Wewe kama shabiki una lipi la kuzungumza baada tu ya Mama Dangote kuweza kutoa usia wake au kuweza kutoa yaliyoko moyoni mwake, anahitaji mtoto wake aweze kufunga ndoa ndani ya mwaka huu? Tuachie maoni yako chini ya comment section, lakini pia usisahau kusubscribe, kulike na kuturn on notification ili uweze kuwa mtu wa kwanza kupata update zetu za kiburudani ambazo zina kiki na kumake headline ndani na nje ya nchi ya Tanzania.